Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia ambaye unaendelea kushare nasi comment yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unatembelea katika ukurasa wetu wa channel hii ya JAhctive TV. Nikusihi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel yetu, basi moja kwa moja utaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani katika channel ya JAhctive TV, kwa sababu utakuwa umejisajili bure kabisa na kuweza kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini shukrani kwako ambaye komenti yako inaendelea kuhusika katika taarifa zetu mbalimbali, na sisi tutaizungumza, tutaitazama na kuisoma katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kwa usisite kutuandikia komenti yako, itakuwa ikihusika moja kwa moja. Bana kubwa na la zaidi, tuangalie pia juu ya usajili wa nyota wa klabu ya Young Africans ambaye aliweza kutambulishwa hapo jana, Hafiz, ambaye ametambulishwa kama mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Young Africans, akija kusaidiana na Kennedy Musonda, ambaye huyu Hafiz Konkoni mwenye miaka 23 ni raia wa Ghana, anakuja kusaidiana na Mzambia Kennedy Musonda katika eneo zima la ushambuliaji. Tunafahamu kabisa kwamba Young Africans licha ya kwamba imeweka ukimya katika suala la Fiston Mayele, lakini ni wazi kwamba Fiston si miongoni mwa wachezaji ambao watakuwamo katika kikosi kwa msimu huu ambao unaokwenda kuanza muda mfupi kutoka hivi sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni lazima kwa kila namna Young Africans kuleta mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na Kennedy Musonda, akiwa ni wachezaji wa kigeni hawa. Lakini pia wazao kuna Clement Mzize, Clementino sambamba na Crispin Ngushi ambaye ameaminika na Young Africans na uongozi kwa kupitia kwa kocha Miguel Gamondi, wakaona waendelee kumbakiza katika kikosi hicho kwa ajili ya kusikiliza basi vile ambavyo anaweza pengine akaimprove katika msimu ambao unaanza, licha ya kutokuwa na msimu mzuri katika msimu ambao ulimalizika chini ya Profesa Nabi Nasruddin na Cedric Kaze. Sasa tutazame tu yale makubwa na picha nzima ya mshambuliaji mpya wa Young Africans Hafiz, ambaye amekuja katika klabu ya Young Africans kama mchezaji mshambuliaji mdogo kweli kweli, akiwa na umri wa miaka 23, akiwa amezaliwa katika taifa la Ghana, ana urefu wa futi 6 na ametoka katika klabu ya Bechem United. Safari yake ya soka akiwa mdogo Bechem United, Oktoba 2 mwaka 2018 hadi 2019 alicheza katika klabu ya Merit Yesilova Sports Club, lakini Januari 24, 2019 alitolewa kwa mkopo kwenda Baf Ulk Yurdu, wakati Juni 30, 2019 ilikuwa ni mwisho wa mkopo wake na akarejea katika klabu yake ya Merit Yesilova. Novemba 14, 2019 mpaka sasa 2023 amechezea Bechem United ya huko Ghana. Sasa Hafiz aliyekuwa akichezea timu ya Bechem United inashiriki ligi kuu ya Ghana msimu uliopita na kufanikiwa kufunga mabao 15 kwenye ligi nchini humo katika michezo 26 ambayo imechezwa na kutoa asisti 3 na akifanikiwa kumaliza ligi akiwa mfungaji namba 2 wa ligi kuu. Atofautiani sana na Fiston Mayele ambaye amecheza michezo 30 akifunga mabao 17, lakini utaona pia idadi kubwa ya mabao ambayo amefunga huyu Hafiz ambaye yeye amefunga mabao 15 kwenye michezo 26 na kutoa asisti 3 za mabao. Kwa hiyo ni mabao takriban 18 katika michezo 26, kiwango kizuri kwa mshambuliaji. Klabu ya Yanga imeweza kumfanikisha usajili wa kumpata Hafiz Konkoni mwenye miaka 23, raia wa Uganda. Lakini mshambuliaji huyo tunaarifiwa kwamba kutoka timu ya Bechem United inashiriki ligi ya Ghana yupo vizuri katika upachikaji wa mabao kama nilivyokujuza ratio yake ya mabao ambayo ameweza kutupia, lakini inakuwa tu kama ilivyokuwa kwa Fiston Mayele ambaye amesemekana kwamba ameuzwa katika klabu ya Pyramids ya Misri. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya Young Africans zimeeleza kwamba mshambuliaji huyo amekuja hapo Young Africans na atapewa jezi nambari 9 ambayo alikuwa akivaa Fiston Kalala Mayele. Lakini ndani ya ligi kuu ya Ghana, Hafiz amemaliza msimu kuwa kinara wa pili wa ufungaji wa mabao akiwa amefunga mabao 15, huku kinara wa ufungaji ambaye ni Abednego Tete akifunga mabao 32 wa klabu ya Gold Stars, yeye mwenye umri wa miaka 30. Sasa hatua hii imekuja wakati msimu mpya ukianza na kitendawili cha nani atakuwa mrithi wa mshambuliaji Fiston Mayele.
Nyota wa Yanga pia Kennedy Musonda amefunguka akisema anaitaka nafasi ya ufungaji bora katika msimu ambao unakuja, licha ya kwamba klabu imemleta Hafiz kama mbadala wa Fiston Mayele, lakini arifiwa kwamba Kennedy Musonda ataendelea kuwa wa kwanza katika kikosi hicho na kuendelea kupewa majukumu yote ambayo alikuwa akifanya na Fiston Mayele kuongoza katika eneo la ushambuliaji. Musonda ambaye tangu atue Young Africans amekuwa akitumika kama winga, huku mara moja pekee akipewa nafasi ya kuanza kama mshambuliaji wa kati, na amesema yuko tayari kutumika nafasi yoyote ambayo kocha Miguel Gamondi atahitaji nyota huyo aweze kuichezea. Musonda alisema licha ya utayari wake huo, lakini kama kuna nafasi anatamani kuicheza uwanjani na anakuwa huru ni kucheza kama mshambuliaji wa kati ambaye alikuwa akiitumia Fiston Mayele. Sasa mimi siwezi kukataa uamuzi wa kocha, anapotaka nicheze nitacheza tu kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa sasa, lakini kwangu binafsi napenda kutumika kama namba 9. Huwa najiona niko huru sana nikicheza hapo, lakini kikubwa napenda kufunga. Hata msimu ujao nimejipanga kufunga sana kila nitakapopata nafasi ya kucheza. Hata hivyo, ameshukuru uongozi baada ya kumuongeza mshambuliaji mpya Hafidh ambaye amekuja kwa ajili ya kuja kuleta chachu katika eneo la ushambuliaji, akiwa ni nyota huyu kutoka Ghana mwenye miaka 23 Hafiz Konkoni, ambaye basi anatarajiwa kwenda kufanya mengi makubwa zaidi ambayo klabu itamwamini na kumpa nafasi. Lakini tunaarifiwa kwamba Hafiz Konkoni aliitwa timu ya taifa na ya Ghana na akaondolewa kwa sababu za kiufundi. Naarifiwa baada ya wachezaji wawili katika idara ya ushambuliaji kukosekana, majeruhi Iñaki Williams na Antoine Semenyo, wakati huo Ghana ikijiandaa kuwavaa Madagascar Juni 18, 2023 kufuzu AFCON. Kocha wa taifa wa Ghana Chris Hughton anaambiwa akatazama wachezaji wa ndani wa Ghana ni nani anafaa. Anasema akiwa tayari ana idadi ya wachezaji 24, akatulia kimya na jopo lake, lakini kichwani Hafiz Konkoni ni mchezaji aliyemtazama sana msimu huu, akafanya maamuzi ya kipekee ya kumuita Hafiz Konkoni. Kwa bahati mbaya, Hafiz Konkoni baada ya mazoezi aliondolewa kwenye kikosi kilichopambana na Madagascar katika mechi iliyoisha kwa sare ya bao 1-1, na safu ya ushambuliaji ilibaki na Andre Ayew, Ransford Yeboah na Konis Dofa pamoja na Kwasi Okyere Wriedt. Kwa hiyo hakucheza mechi yoyote na hajawahi kuichezea timu ya taifa ya Ghana bado. Hata hivyo, haikuwa rahisi mashabiki wa Bechem United kukubali mpaka afisa habari Emmanuel Giasi Atwane alivyozungumza kuwa sababu za kiufundi ndio zilimweka kando Hafiz. Lakini kwa Konkoni huyu mwenye miaka 23, kwake ilikuwa ni furaha kuwa mchezaji wa kwanza wa ndani kuitwa na Chris Hughton, kocha mkubwa aliyefundisha Newcastle, sio kitu kidogo, lakini pia kufanya mazoezi na wachezaji wakubwa kama Mohamed Kudus, Thomas Partey na Dede Ayew pamoja na Jordan Ayew. Hata hivyo, Ghana ina shida ya mshambuliaji wa kati katika miaka mingi. Washambuliaji wanaotumiwa wengi hata klabu zao namba zao si nzuri kabisa. Kwa hiyo Hafiz Konkoni kama atafanya vizuri kimataifa na Yanga itafika mahala, kwa sababu Hughton tayari ameonyesha kumhitaji, ana nafasi kubwa sana ya kuitwa na kocha huyo katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo Hafiz Konkoni anatarajiwa kufanya mengi zaidi baada ya kuweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans na kupewa mkataba wa miaka 2, na tayari ameshatua nchini tayari kabisa kwa kuanza maandalizi kuelekea msimu mpya ambapo Young Africans wanataraji kucheza mchezo wao wa kwanza wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam Football Club tarehe 9 ya mwezi wa 8. Tunazungumza tu kwa habari ya wiki 2 zijazo hapo, na mwisho wa siku basi mambo kama yataenda vizuri, Hafiz ataraji kuja kuleta matunda makubwa kweli kweli kama ambavyo wananchi wanasubiria baada ya kuona kile kikubwa kilichofanywa na Fiston Mayele. Sasa akili yao na macho yao yote yapo kwa Hafiz Konkoni kama anaweza kuwafanyia uzuri kweli kweli. Ana miaka 23 lakini pia amefunga mabao takriban 18 katika michezo 26. Kwa hiyo ukimtazama unaweza ukaona kabisa kwamba ana kitu ambacho anaweza akawasaidia wananchi, akisaidiana na Kennedy Musonda ambaye ni raia Mzambia, lakini akisaidiana pia na wazawa Crispin Ngushi na Clement Mzize Clementino. Na katika video pia ambazo zimekuwa zikimuonesha huyu Hafiz Konkoni katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ameonekana ni mtu ambaye ni mzuri sana, ikiwa kutakuwa kuna wamwagaji maji wengi sana ndani, yani kuna wale wapiga cross wengi ambao watafanya vizuri, basi Hafiz hachelewi anakuweka. Na tunaona Young Africans wana mawinga hatari kama sasa hivi wamemsajili Skudu Makudubela, wana Jesus Ducapel Moloko, wamemsajili pia Max Nzengeli, wana Dennis Nkane, na wengineo wengi pia ambao wanaweza kufanya mazuri. Kwa hiyo tunatamani na tunataraji kuona kwamba wananchi Young Africans watakuwa wamemaliza tatizo la ushambuliaji katika suala zima la kumpata mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Una maoni gani katika usajili wa nyota huyo akiwa ni mshambuliaji mpya wa Young Africans? Usite kutuandikia hapa maoni yako, tutayatazama na kusoma katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.